Napiga piga story hapa nje ya Live Talent wakati naandaa show yangu na mgeni wangu Jojo, maana naona bi mkubwa ananipigia simu bwana. Akili ikaenda mbali, nikajua labda kuna tatizo, lakini ile napokea bi mkubwa ananiambia ujambo mwanangu, nikamwambia da mami sijambo, niko kwenye harakati napambana. Sasa bi mkubwa akaniambia pambana mwanangu, nakutegemea babangu, unaelewa kwamba familia inakutazama. Sasa ile feeling ambayo niliipata ile baada ya bi mkubwa kuniita pambana babangu, nikaona kama imeniongezea juhudi hivi. Karibu sana kwenye show hii, hapa ni Live Talent, mimi naitwa Modizo, wanangu wakina Ruta na nani kibao saa hii wanaitazama Live Talent kupitia CMB Bright TV. Ninaye mgeni kama kawaida bana, ukiniona hapa jua siwezi kuzungumza mwenyewe, lazima tu niwe na kitu kutoka kwenye tasnia ya muziki wa Tanzania. Na leo ninaye mwanadada Jojoz amekuja kwenye Live Talent. Moja ya kazi ambayo naisikiliza hapa inaitwa Inauma kutoka kwa mwanadada Jojo. Nimeona sio mbaya na ingekuwa rahisi zaidi ningepray hapa naye usikilize, lakini kwa utaratibu inakuwa ni ngumu kidogo. Karibu sana kwenye interview ambayo inapatikana kupitia Live Talent. Tuko na mwanadada Jojo. Hii kazi nimekwambia ambayo unaisikiliza hapa inaitwa Inauma. Sasa ilikuwaje katika Inauma na nini vitu kama hivyo, nikaona sio mbaya, acha tumsogeze leo kupitia CMB Bright TV. Mimi naitwa Modizo, ndo dereva ambao nakuletea michongo kibao kutoka hapa CMB Bright TV. Jojo, ai.
Hai.
Mambo, hebu relax kidogo kwanza, ni kuwa huru.
Nimerelax.
Karibu sana CMB Bright TV.
Asante.
Pole pia na foleni za hapa na pale na nini.
Kawaida.
Hongera sana kwa kupendeza bwana.
Asante.
Mbona kama unafurahi hivi yani? Ulikuwa uamini kama utafika hapa eh? Karibu sana bana. Habari za huko ulikotoka lakini.
Nzuri.
Hivi Jojo, bi mkubwa akikupigia simu sasa hivi anakuambia pambana mamangu, unajua nakutegemea na nini. Kuna ka feeling unakuwa unakasikia hivi.
Najisikia amani.
Unaona kwamba familia kama inanitegemea hivi. Haina noma. Karibu sana kwenye show, tunaweza tukaanza mastori yetu hivi, si ndio eh? Unamfahamu Nandy?
Namfahamu.
Unamfahamu vipi Nandy, mwanadada Nandy?
Namfahamu kama msanii wa mziki wa Bongo Flava.
Okay. Na unamfuatiliaga pia?
Yeah, namfuatilia.
Hauna karoka kutamani hivi kwamba nifike kwenye zile engo ambazo Nandy yuko zesta?
Natamani.
Okay. Na ndio maana ukaamua uingie moja kwa moja na wewe kufanya muziki.
Ndiyo.
Haina noma. Kwa mara ya kwanza leo wanakutazama kupitia Live Talent. Bila kufahamu kama Jojo. Kuna jina lingine ambalo unalo la kiserikali?
Jina langu halisi naitwa Johari Ali Omari.
Okay.
Na la usanii natumia Jojo Shine TZ.
Okay. Karibu sana bwana kwenye show. Ni moja ya mtu ambayo katika listi nilopewa ile nilikuona pale nikasema yes, hapa kutakuwa na story nyingi tamtam kidogo. Una muda gani sasa toka uanze kujishughulisha na muziki?
Sina muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Na kuna kazi yote ambayo imefanywa na Jojo?
Ndiyo.
Inaitwaje?
Nyimbo yangu ambayo nimefanya ya kwanza inaitwa Inauma.
Na hii ni story.
Na
Hii ni story, yani Inauma ni story kwenye huu ujumbe unakuhusu au kuna story ya rafiki yako alikuhadisia ukaona sasa acha nimtungie tu wimbo?
Ni maisha ya watu wengi ambao wanapitia kwenye mahusiano.
Okay.
Yaani wengi wanaopitia kwenye mahusiano, kuna wanaoumizwa, wanaofurahishwa. So mimi nikaona kwa sababu ni watu ambao tuseme wa karibu ambao nimekaa nao, nikaona wameumizwa, lakini sio mimi.
Wewe hujawahi kuumizwa lakini.
Sijawahi kuumizwa.
Ushawahi kumuumiza mtu lakini.
Pia sijawahi.
Kwa unaishi bado unaendelea kupeta wanasema. Okay, ni vizuri.
Sina mwanaume.
Hauna mwanamume. Hii ni baada ya kuumizwa lakini.
Hiyo tu nimeimbia mashabiki.
Yani kwenye maisha yako halisi sasa wewe ushawahi kuumizwa?
Kwenye maisha kuumizwa. Kwenye mapenzi au kwenye nini?
Ehe.
Maana mimi nimeimbia mapenzi na kuna kuumizwa kwa aina nyingi.
Huko huko. Kwenye kuumizwa kwenye mapenzi.
Kwenye mapenzi ya mahusiano
Hayo hayo. Ushawahi kuumizwa kidogo lakini.
sijawahi.
Basi kama hujawahi basi asikukute, kwa sababu kama atakukuta utaumizwa zaidi. Kwenye simu yangu bwana nimepokea kazi ya kwako inaitwa Inauma. Nimeisikiliza kwa uzuri zaidi. Nikasema tukipiga story na wewe nitafahamu kwa nini inauma, kwa nini isiwe wanateseka, kwa nini isiwe nimependa, kwa nini isiwe sijui nini. Lakini umeget kwenye Inauma. Hii ni moja ya audio ambayo nayo kwa simu yangu naisikiliza hapa. Kwanza hongera pia kwa kutengeneza kazi nzuri.
Asante sana.
Hivi kwa nini inauma Jojo?
Nimetengeneza Inauma, yani ni idea ambayo niseme kwanza ni ya kipekee yangu.
Sawa.
Yeah. Na Inauma nimezungumzia mapenzi, kuachwa, kwa sababu kama tunavyojua yani kuachwa, yani mapenzi yanaumiza, kuna yanafurahisha, lakini hiyo ni idea ambayo mimi nimekaa nayo nikawaza, so nikaamua ni kwa sababu wengi wanateseka na mapenzi, nikaamua niimbe hivyo Inauma yani.
Okay. Hii ni story tu ambayo labda ulifikiria au ulikuwa mnazungumza na rafiki zako ukaona mbona unapitia kwenye engo hii ya maumivu maumivu kuhusu mahusiano, labda ndio ukachukua jukumu la kwenda studio, au ni idea tu umekaa mwenyewe umewaza?
Jamii inayonizunguka, tunaona kwenye media, bongo movie, movie za nje, yani wanazungumzia sana mapenzi, hata sijui nisemaje.
Kwa ukaona upite na huo upepo wa mahusiano.
Nikaamua nipite nao.
Haina noma. Kwa upande wa kwenda kuishoot video sasa, mimi nimesikiliza audio, lakini watazamaji wa Live Talent kupitia CMB Bright TV wanahitaji kuona sasa upande wa video. Umejipangaje?
Video nitatoa, lakini yani mpaka kwanza nijipange, si unajua kwamba inahitaji yani kuna gharama fulani, yani mavazi, labda kulipa madirector. Na afu ni mtu ambaye najitegemea mwenyewe, hamna meneji nao support, ila kuna watu ambao wananisupport.
Na nje ya mziki labda kuna chochote ambacho unakifanya kuhakikisha kinamfanya Jojo aendelee kuwa Jojo?
No, nipo kwenye education nasoma.
Bado uko chuo tuseme. Haina noma. Sasa unawezaje kumanage sasa chuo na masuala ya muziki?
Kwa sababu napenda mziki. So mbona unaweza ukasoma alafu ukawa unafanya biashara, kwani mziki nao si, yani ni kitu ambacho, yani ni kwa mfano si nisemaje, labda yani mziki ni kitu ambacho nakipenda, si ndivyo?
Yes.
Kama napenda basi na elimu nayo ni kitu cha muhimu. Yeah, ukiongeza elimu hata kama hujapata kazi lakini unatoa ujinga. So mziki ni kitu ambacho nakipenda, kwa hiyo nimependa nitabalance mwenyewe.
Okay.
Nihakikishe kwamba vitu vyote vinaenda sawa.
Washikaji zako sasa kutoka chuo ambacho unapiga buku
Ndio.
wamepokeaje hii idea ya wimbo wako wa Inauma?
Wamepokea vizuri, wamesupport, wamesema nyimbo nzuri, nikazane, nipambane ili niweze kufika sehemu nzuri.
Haina noma. Tuna wadada kibao ambao wanafanya muziki ukiachana na hao ambao in top, kina Nandy, Zuchu, sijui Gigy Money na wengine wengine kibao ambao wanafanya muziki. Huku chini tuna wengi ambao hawajulikani, wakiwemo pia dadangu hapa Jojo ambaye kwa mara ya kwanza leo mnamtazama kupitia Live Talent ya CMB Bright TV, tunamweka sokoni.
Ndio.
Baada ya Inauma, project gani nyingine tuitegemee kuipokea kutoka kwako?
Zipo nyingi.
Okay. Sawa, huwa unaamini kiki kwenye muziki wako ambao unaufanya sasa hivi?
Naamini
Kiki yani.
inategemeana.
Lakini huwa unaamini kwamba inasogeza kazi.
Ya, inasogeza.
Ni msanii gani wa kike anakuvutia zaidi?
Msanii wa kike anayenivutia Tanzania,
Hata ikiwa nje ya Tanzania pia.
Rihanna.
Kwa Tanzania?
Kwa Tanzania alikuwa Vanessa Mdee.
Okay, hawa watu wote ambao umenitajia ni watu ambao walifanya vizuri kwenye nyakati zao, lakini Liana bado anaendelea kupambana kwenye nafasi yake. Lakini ni watu ambao wanaimba na kudance. Tutegemee hayo kwa upande wako?
Tegemeeni.
Kwa watu wasubiri, yani wakae
Wasubiri wakae kwa kutulia.
aina noma. Unafikiri ni management yenye sifa gani ambayo hii ikitokea itafanya kazi na Jojo?
Mtu yoyote ambaye anaweza kupromote vizuri kazi yangu ikaenda, basi anaweza kusimamia.
Yes. Haina noma. Na hakuna kigezo kingine hapa katikati. Mradi tu awe na promote kazi, Jojo akafika mjini basi anafaa kuwa meneja kwako.
Yeah.
Huko kwenye mahusiano Jojo.
Sipo.
Kwa nini?
Bado sijapata.
Ushai kuishi kwenye mahusiano lakini
Yeah.
ila ikawaje? Ulifumania, uliachwa bila kujua kama umeachwa na nini, vitu kama hivyo.
Sijafumania wala sijaacha. Mi ndo nimemwacha kwa sababu ya yani mambo mengi. Sipendi mtu ambaye ana mambo mengi, yupo busy na vitu vyake.
Okay, ukaona hapa sababu bora nijikatae. Ukaona wewe unahusika kwenye ile inauma ile.
Inaweza inahusika, yeah.
Na huenda hii ilikuwa ni sababu kubwa ambayo imefanya uingie studio na kutengeneza, kufikisha ujumbe kwa njia hiyo kwa jamaa ambaye aliyafanya hayo. Si ndio?
Yeah.
Haina noma. Sasa mimi nataraji kuona unafika mbali kwenye malengo ambayo umejiwekea, ukichanganya elimu na muziki, tunatarajia utafanya vitu vizuri tena kwa usomi zaidi. Si ndio?
Ndio.
Una lengo sasa, ikitokea nafasi ya kufanya kazi kubwa zaidi na kazi zikaenda huko mbele, una idea ya kuja kumshirikisha nani katika upande wa wasanii wa kike?
Na idea ya kumshirikisha wasanii wengi kwa sababu wasanii wengi wakubwa wa kike. Maua Sama,
Sawa.
Nandy. Yeah.
Hao ni watu ambao kila siku unafuatilia vitu gani wanafanya, na tunaona wanaweka energy kubwa.
Yeah.
Ukiachana na nguvu za kibinadamu, pia kuna energy of money ambayo wanatia kwenye muziki wa kwao, si ndio?
Ndio.
Ushakwenda shughuli yoyote ya Nandy ya kiburudani?
Yeah.
Okay. Ulipata labda nafasi ya kuzungumza naye au ikawa ngumu kidogo,
Hapana. Hapana, sijawahi pata nafasi ya kuzungumza naye.
lakini ulifurahishwa na kile ambacho Nandy amekifanya kwenye hiyo shughuli,
Ndio.
ndio eh?
Yeah, nilifurahishwa, aliperform vizuri, anafanya vizuri, anajiamini. Yeah.
Wakati ana perform Nandy pale on stage kwenye hiyo shughuli ambayo ulienda, picha gani ilikuja kwako wewe kama msanii?
Nilitamani kuwa kama yeye, yani natamani kuwa kama yeye, yani nifikie sehemu aliyokuwa kama yeye Nandy.
Na unaamini kwamba mziki ni biashara bora sana kama unaifanya kwa malengo zaidi?
Ndio.
Mpaka sasa hivi ni changamoto gani ambazo umekutana nazo kupitia mziki ambao unafanya na ukasema kumbe ndo iko hivi?
Changamoto ni nyingi, kukatishwa tamaa, comments mbaya, pia mane, yani vitu vingi.
Basi mimi nikwambie usijali, kupitia Live Talent, comment mbaya, maneno ya washikaji siku zote hakuna loanza hivyo moja kwa moja, au sio eh?
Yeah.
Na kila mmoja ana sikio la kwake, yuko atakayesikiliza kazi ya kwako akaona mbaya kwa upande wake, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa upande mwingine akasikiliza mwingine akaona vizuri. Kikubwa ni kutiana moyo. Wenetu ambao mna comment kwenye kazi za upcoming artist, tusitumie basi maneno makali, huwa tunawakatisha tamaa zaidi. Ile kazi amefanya nani ile? Kazi inauma ile. Ile beat mixing na nini?
Producer
Anaitwa nani huyu?
anaitwa Ruta Genius. Ruta Genius, yeah.
Wow. Anaitwa Ruta eh? Jamaa amefanya poa sana, beat nimesikiliza na nini, kazi imekaa vizuri. Charlotte kwake kokote pale aliko. Tunaamini pia atakuwa ni moja ya members ambao wanaitazama CMB Bright TV. Unafikiri maisha ya nje ya mziki na maisha ya ndani ya mziki yana utofauti
Maisha nje ya muziki.
ya mziki? Yaani shabiki sisi ambao tunashabikia mziki na nyinyi ambao mnafanya mziki, tukigawanya maisha hapo tofauti wake ni nini?
Utofauti.
Ni wasanii wanakuwa na stress sana au nini?
Mi naona stress labda pale kwenye, yani tufanye jambo zuri ili kuwafurahisha mashabiki. Hicho kitu ambacho ndo hatufanani nao, kwa sababu wao wanataka kazi nzuri, na msanii lazima ufikirie ufanye mziki mzuri ili mashabiki wapokee vizuri, wapende. Hicho ndo kitu ambacho tunatofautiana.
Kwa upande wako Jojo, uko tayari kufanya chochote kile cha hatari ili mziki wako uende ufike kule unakopataka?
Kama
Chochote kile cha hatari, chochote kile.
cha hatari.
Kwamba kuna ile nitafanya chochote, yani mziki wangu mi uende pale ninapopataka.
Yeah, nipo lazi.
Chochote kile cha hatari.
Tafanya.
Hebu nitajie msanii mmoja wa kiume ambaye unamkubali.
Harmonize.
Konde Gang.
Yeah.
Unamuelewa jamaa?
Ndio.
Unatamani kuwa under Konde Gang?
Ndio.
Ushaiwaza hivi Harmonize akikosea namba, mbona kama itakuwa mchaka mchaka hivi?
Akosea namba nne.
Yeye ni pap.
Amo kakosea namba kwa Jojo. Kwamba hello, hey mambo, Harmonize hapa Konde Gang bwana Rajab.
Nitafurahi.
Haina no.
Yeah.
Lakini ikitokea sasa huyu huyu Amo anataka kuhamisha makazi kwamba sasa hivi Amo awe Amo wa Jojo. Unahisi ni fursa au kama haiwezekani hivi Harmonize kuwa na Jojo?
Inawezekana.
Kwa hiyo barabara iko wazi bwana Harmonize nini, si ndio eh? Au sio? Kwa hiyo unahisi Harmonize ni mtu sahihi sana kwenye mahusiano yako? Au unapenda anachokifanya na nini anakuvutia zaidi?
Mi napenda anachokifanya, ananivutia, kwa hiyo ndo maana nikapenda ni
Kwa hiyo uko tayari kuwa shemeji wa watu ambao wana support Konde Gang?
kwenye ushemeji huko tena.
Au ni mazungumzo yenu wenyewe sasa?
Hayo mazungumzo yetu wenyewe ndio.
Lakini kiufupi kazi anazofanya Harmonize unavutiwa nazo.
Navutiwa nazo.
Kipi hatukifahamu kwa Jojo? Jojo ni mbishi, mtukutu, mlevi, mwizi, kibaka. Kipi hatukifahamu hapa? Tuweke sawa.
Ambacho mkifahamu kibaya.
Chocho kibaya lakini yes.
Mlizi.
Nini?
Mlizi.
Mlizi ndo nini mlizi?
Napenda kulia.
Ah, ndo mlizi. Hii lugha gani?
Mlizi. Si napenda kulia, mtu ambaye analialia.
Mlizi.
Au hujawahi kusikia mtoto mlizi huyu?
Ah, da bwana Kiswahili lugha pana kidogo. Kwa hiyo ndo kitu ambacho hatukifahamu hicho.
Yeah.
Na wewe unalia tu bila sababu.
Naweza nikatoka hata hapa nikalia.
Bila tu sababu. Tatizo hili sasa hivi. Kwa unaweza kutuonyesha kile ambacho umefanya kwenye Inauma. Kidogo tu Watanzania wakaona yes, hapa hata nikitia mzigo hapa burudani tu kidogo.
Ndio.
Basi sawa bana, mimi namkaribisha Jojo aweze kutupa kile ambacho anacho. Nikukumbushe tu ni kwa mara ya kwanza ameingia studio na kurekodi hichi ambacho tunakwenda kukisikiliza kwa njia ya wabongo bongo wanasema kapela, uimbaji bila biti na nini, tusikilize vocal alafu tuanze tu sawa. Let's go Jojo.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.